Kwanza unatakiwa ujue kuna tofauti ya Uislamu na Waislamu. Katari, Saudi Arabia ni nchi zenye Waislamu wengi, sio nchi za Kiislamu. Nchi ya Kiislamu haiwezi kuuzwa pombe. Dubai inauzwa pombe. Saudi Arabia kuna miji inauza pombe. Kwa sababu ukiwa na bezi ya kijeshi ya Marekani, maana yake hiyo ni nchi huru. Bezi yoyote ya jeshi ya nchi fulani ndani ya nchi nyingine ni kama ubalozi. Ikiwa ubalozi una uhuru wa kufanya unachotaka na Saudi Arabia wana ubalozi wa Marekani, hii ndio kusema ndani ya Marekani, ndani ya Saudi Arabia kunauzwa bia, kwa sababu Wamarekani waliopo ubalozi kwao utawazuia kuuza. Sasa sheria ya dini ya Kiislamu, pombe ni haramu hata kunywa kwa siri, lakini Msaudia ameruhusu kuwa na ubalozi wa Marekani ndani ya Saudia, ameruhusu kuwa na bezi za Kimarekani ndani ya Saudia. Maana yake madangulo yapo, wanawake wa kuuzwa wanapelekewa wanajeshi, wanazini nao wapo, upombe zinauzwa. Kwa hiyo Saudi Arabia si nchi ya Kiislamu, ila ni nchi yenye Waislamu wengi. Mimi nasemaga wazi, hata kama watu watanichukia na kuna Waislamu watanuna, ninaonekana kuishusha Saudia. Mimi nasema ukweli tu. Mimi siangalii sura ya mtu, mimi ni kama msumeno, ngumi yangu mimi ni kama ngumi ya kupasua mwamba tu. Kwa hiyo Saudi Arabia si nchi ya Kiislamu, bali ni nchi yenye Waislamu. Isipokuwa Saudi Arabia ni moja kati ya ni nchi yenye miji mitakatifu ambayo ni Maka na Madina. Yale ndiyo maeneo matakatifu. Vile vya haramu haviingii katika miji ile, bali vya halali ndio vinaingia katika miji ile. Lakini miji mingine vya haramu vinaingia na vinafanywa, wala hakuna anayezuia.